Mi kwa majina naitwa Esther Mandela, mkaaji wa Kariobangi.
Esther, kwa kifo ya Munuve, Munuve ameacha pengo kubwa sana kwa vile foundation yake ilikuwa inafanya kazi. Tumeona kwamba alikuwa anatembelea mashule, watoto wetu wa kike wanapatiwa yale mambo ambao wanatumia kwa lugha ya Kimombo inaitwa sanitary pads. Vijana wetu ambao waliweza kupatiwa yale masuruali yao ya ndani boxers na sabuni pia Munuve alikuwa anapeana, na bado watu wakifunga shule kuna yale ambayo alikuwa anaita watoto pale, wanasema watu wamesema kwamba alikuwa anaita pale katika kiwanja Kariobangi, kidogo anaongelesha na wapatia makalamu warudi nao shule. We kama mama katika Kariobangi, unaona ni pigo ipi kwamba na ni pengo ipi Munuve ameacha, na wewe unahisi vipi kulingana na kifo Munuve?
Mimi kwa upande wangu nahisi kama wamama tumepoteza, kwa sababu Munuve ametusaidia kwa mambo mengi. Hata hii Kariobangi alikuwa maneno na usafi, takataka nini na nini. Sasa hii tunaona venye hayuko, hata Kariobangi ni kama tutanuka. Sasa mimi kwa upande wangu ninaona mwenye ameua Munuve, Munuve asimwache, atembee tu na yeye kila mahali, asiwahi muacha. Mtu yote ule mwenye alihusika na kifo yake asimwache, atembee tu na yeye.
Postmortem ya Munuve bado haijafanywa, imewekwa kwamba itafanyika pale kesho. Na tunatumai kwamba tutajua ni gani ambayo ni Munuve alikufa kwa njia gani. Lakini pengo ambayo Munuve ameacha lazima itajazwa. Lazima kama wana Kariobangi tutapatiwa yule ambaye mwenyekiti ambaye tunamuita MCA. Wewe kama mwana Kariobangi, kuna yule ambaye unafikiria anaweza jaza pengo hili?
Kuna wale wengi walikuwa wanapigania hiyo kiti, wanaweza chukua hata ule mwenye alikuwa afanya akishikilia, ama kuna wengine ni wengi wale wenye walisimama.
Na kama kuna una expect afanye nini? Ni matarajio gani ambayo uko nayo kwa yule MCA ambaye atakuwa anakuja?
Sasa sisi tunataka tupe Kariobangi ikuwe clean, tukuwe na good hygiene. Pia wamama hizi mashule aendelee tu kusupport. Juu wenyewe vile hayuko hivi, hatujui hata watoto wetu watasoma aje. Kwa wale wenye walikuwa wanasaidiwa.
Asante.